Kutoka nchini Marekani ambako ndio yanakuwa ni makao makuu ya Umoja wa Mataifa, lakini pia tunasema ndio shughuli kubwa nyingi sana za Umoja wa Mataifa, vikao vile yanafanyikia hapo. Sasa kubwa imekuwa ni kwamba bara la Afrika limeangaziwa namna ambavyo limekuwa lina uwakilishi mdogo, yani limekuwa halina uwakilishi wa kutosha kwenye masuala ya muhimu na namna mfumo mzima wa Umoja wa Mataifa ulivyotengenezwa. Bara la Afrika ni kama limesahauliwa. Sasa kupitia rais wa Sierra Leone, ambao nchi ya Sierra Leone kwa mwezi huu, mwezi Agasti, wao ndio wanashikilia ile nafasi ya kupokezana ya uraisi, ambako kama tunatakiwa kufahamu kwamba ule urais huwa unapokezana, ambapo alikuwa Urusi kama vile ambapo kwa mwezi mwezi anatoka huu nchi moja inakuja nchi nyingine, wanakaimu urais wa baraza kuu lile ambalo linakuwa ni General Assembly, ambapo nchi zote wanachama Umoja wa Mataifa wanakuwa wana uwakilishi. Sasa wakawa wameibua hii hoja ambayo imekuwa ni hoja ambayo inaongelewa kwa muda mrefu sana ya Afrika kukosa uwakilishi wa kutosha huko, kama ambapo mataifa makubwa yenyewe yanakuwa na uwakilishi, na kubwa likaonekana kwamba Umoja wa Mataifa umekuwa ukiendeshwa kwa mifumo ambayo imetengenezwa zaidi ya miaka 80 iliyopita. Kwamba tunavyofahamu Umoja wa Mataifa, au kwa wale wasiofahamu, ulitengenezwa mara baada ya vita vya pili vya dunia kumalizika, ili kuweza kuiongoza dunia, kuiongoza mataifa yasiweze tena kuingia kwenye vita au migogoro, yasiweze kupigana kama ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo Umoja wa Mataifa ukawa umepatikana kipindi hicho. Sasa shida kubwa ambayo imejitokeza ni hiyo kwamba mifumo hiyo imekuwa inalinyanyapaa bara la Afrika na Afrika haina uwakilishi wa kutosha kwenye mifumo hiyo. Kumbuka kipindi hicho wakati Umoja wa Mataifa pia unaanzisha, bara la Afrika lilikuwa lipo kwenye ukoloni miaka ya 1900 hiyo 40 na ngapi, Afrika bado ilikuwa iko kwenye ukoloni. Kwa hiyo ni mifumo ambayo inanyanyapaa, mifumo mingi, mifumo ya fedha pia nayo imekuwa kwa muda mrefu inalalamikiwa kwamba ukiangalia kwenye kukopa IMF, ukienda World Bank, namna ambavyo mambo yanaendeshwa ni kwamba bara la Afrika linanyanyapaliwa kwenye mifumo hiyo. Mataifa makubwa ndo yanapewa kipaumbele, lakini bara la Afrika wao wanachukuliwa kama ni wakopaji wenye hatari, yani wakopaji ambao hatarishi, na hata kama ikitokea wanakopeshwa, sasa hiyo hela yenyewe riba yao inakuwa kubwa kuliko mataifa yaliyoendelea. Sasa swali la kujiuliza mwana SnS, yale mataifa ambayo yao yana uwezo mkubwa wa kulipa ndio yanakuwa yana kipaumbele, alafu sisi ambao hatujitoshelezi, mifumo yetu ni migumu, kwa nini tunawekewa riba? Sasa wewe umeshaona mimi sina uwezo wa kutosha kulipa, unaniwekea riba ambayo ni kubwa kubwa sana kuliko yale mataifa mengine. Maana yake kwamba unataka mimi nizidi kuendelea kwenye umaskini wangu na kujitosheleza. Kwa hiyo hii ndio imepigiwa kelele, na hii sasa imempelekea katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, na yeye ikabidi sasa aseme, akasema kweli Afrika imekuwa haiwakilishi vya kutosha na mambo ambayo yanahitajika, yani imekuwa haina uwakilishi wa kutosha, lakini hata kwa mambo ambayo yanahusu Afrika pia ambayo yanahitaji Afrika kuweza kuhusika, ambapo kwa wale wasiofahamu bara la Afrika lote lina zaidi ya idadi ya watu zaidi ya bilioni 1, na mbali na hivyo bado limekuwepo linazidi kuongezeka watu, lakini unavyoongelea bara zima la Afrika halina uwakilishi katika lile Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Sasa tutofautishe General Assembly, baraza kuu lile ambalo linakopo ndilo kila nchi inatoa ina uwakilishi ambalo nchi mwanachama inakuwa ina uwakilishi, lakini hili baraza sasa la United Nations Security Council, baraza la usalama la Umoja wa Mataifa lenyewe hili ndio ambalo wanapambania kwamba Afrika na yenyewe walau iwe na siti hata moja, lakini tunaona kwamba mapendekezo ya huyu rais wa Sierra Leone ni Afrika iwe ina siti mbili za Umoja wa Mataifa za baraza hili ambayo linakuwa ni permanent. Sasa kwa wale wasiofahamu Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, kwa wale tu ambao hawafahamu ni kwamba baraza hili tunasema ndio kama tunasema chombo ambacho kikubwa cha kazi yake ni kufanya maamuzi makubwa, ambayo maamuzi hayo na lengo la baraza hili ni kufanya tunasema kusimamia amani ya dunia, ambapo baraza hili linakuwa lina memba 15, ambao memba hao watano wanakuwa ni wanachama wa kudumu ambao ni China, Ufaransa, Urusi, Marekani pamoja na Uingereza. Hao ndio wanakuwa wanachama wa kudumu. Wenyewe pia wanachama wa kudumu wana haki ya kura ya veto, yani wao wana uwezo wa kupinga chochote kisipitishwe kwa kura yake. Akisema ile inaitwa kura ya turufu, akisema sitaki, basi wengi anaharibu kila kitu, mtu mmoja tu. Mbali na hivyo pia kuna wale wanachama ambao sio wa kudumu. Hawa wanakuwa wanachaguliwa kila baada ya miaka miwili.
Wanakuwa wanachaguliwa, ambapo sasa hao ambao tunasema ambao wanakuwa sio wanachama wa kudumu hawa wenyewe siti zake zimegawanyika, ambao kuna Asia Pacific wana siti mbili, Latin ya Marekani na Caribbean pia hivyo hivyo, lakini Afrika wenyewe wanakuwa na siti tatu, magharibi ya Ulaya pamoja na mataifa mengine wenyewe wanakuwa na siti moja moja, magharibi na mashariki ya Ulaya siti moja moja. Huo ndo mgawanyiko wa hizo siti, ambapo kama nilivyosema kila baada ya miaka miwili wanakuwa wanapiga kura kubadilisha taifa gani litakuwa katika hili ambalo linakuwa sio baraza la kudumu. Lakini maamuzi sasa makubwa wanakuwa hao ni kama waangaliaji tu, wenye maamuzi makubwa ni wale permanent members. Na hapa sasa ndipo panapoombewa sasa bara la Afrika na wao wawe wana uwakilishi kwenye mifumo hii. Na mbali na hivyo, kipindi hili limeongelewa kwa miaka mingi sana huko nyuma, lakini kipindi hiki inaonekana kwamba ni kipindi ambacho ni cha muhimu zaidi kwa sababu dunia Afrika kama kipindi ilikuwa inadharaulika kipindi hicho, lakini kipindi hiki inaonekana kwamba mataifa mengi yanataka kura za Afrika. Unaweza ukaona kuna kipindi kuna mambo hayapitishwi, lakini kama kura la Afrika ikiwemo, Afrika haitabiriki, inaweza wakapata kura hizo. Kwa hiyo hili ndo limepigiwa chapuo liweze bara la Afrika nalo kwa sasa inabidi liangaliwe kwa jicho jingine na kuweza kupewa haki ya uwakilishi kama ilivyokuwa kwa mataifa mengine yale makubwa.
Get in the know, come on and get involved.